Ilitakiwa. Halikadhalika katika kijiji cha Mtonya tunayo changamoto ya mradi wa maji mtiririko. Serikali ilifanya usanifu kwa kugawa maeneo ya kujenga vilula, kupendekeza maeneo ya tenki, kupima ubora na wingi wa maji, lakini tumekosa rasilimali fedha ili kukamilisha mradi huo. Kwa hiyo tunaendelea kuitazama serikali, lakini kwa kuwa majirani zetu mpo, basi ikiwapendeza mnaweza kuona namna gani na sisi mtusaidie ili watu wa Mtonya nao waweze kupata maji mtiririko. Likuyu oye! Lakini zaidi ya hayo, kwenye shule ya msingi tunayo changamoto ya kukamilisha madarasa yale mawili ambayo mlitupatia cement, mpaka leo hayajaezekwa. Tunategemea kamilisho kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri ambayo ni kidogo sana. Kwa hiyo jengo bado lipo halijakamilishwa. Tunayo changamoto ya madawati kwenye shule za msingi, hasa shule ya msingi Mfwate na shule ya msingi Mandela. Tunayo changamoto ya madarasa katika shule ya msingi Muungano. Shule inatoa darasa la kwanza mpaka la saba, lakini na vyumba vinne tu vya madarasa, navyo havijakamilika ipasavyo. Ikiwapendeza, siku moja mfike Muungano, muangalie changamoto zilizopo pale, muone namna gani mnaweza kutusaidia. Tunawatakia kila la heri katika kufanikisha shughuli zenu. Tunaamini bado hamjaanza uchimbaji, yako mazungumzo ambayo yanaendelea baina yenu na serikali. Sisi tunawatakia heri sana ili mfanikiwe, muanze kuchimba. Tegemeo letu muendelee kutusaidia hasa kwenye swala la ajira. Tunao vijana wengi wasomi wenye nguvu wanahitaji kufanya kazi za mgodini. Basi mkianza mara moja, msitusahau na sisi vijana wetu waweze kufanya kazi, waweze kupata kipato. Nikukaribishe tena kwenye uwanja.
Kwa majina naitwa Kenneth Peter Magunguri, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Likuyu A ama Likuyu Mandela. Ukiongelea upande wa Mantra, of course tunaona usaidizi wao kwenye mambo ya jamii, hasa niseme upande wangu wa afya. Wamekuwa na mchango mkubwa hasa kwenye mambo yanayotuhusu sisi afya, hasa kwenye vitendea kazi. Mfano, kuna kipindi tulipata mgao wa vitanda vya wagonjwa, kuna kipindi tulipata mgao wa kitanda cha kuzalishia wamama, na hata awamu hii nikizungumza kwa ukubwa kabisa, nimepata msaada wa kuweza kumalizia jengo la mama na mzazi kama linavyoonekana hili. Hili jengo lilijengwa kwa nguvu ya wananchi na lilianza kuanzia chini mpaka usawa wa linta, lakini kuanzia finishing ya kuanzia kupaua, kuweka bati mpaka gypsum, finishing yote imefanyika kwa msaada wa Mantra. Kwa hiyo ukizungumzia upande huo, ninaona wana mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu, hasa kwa upande wangu mimi, kwa sababu nafahamu changamoto nilizokuwa nazo. Ukiangalia jengo nilokuwa natumia mwanzoni, chumba kilikuwa kidogo, alafu kimepakana na huduma nyingine kama huduma za dawa, huduma za OPD kuona wagonjwa. Kwa hiyo sometimes kulikuwa kuna ile kitu inatakiwa privacy ya mgonjwa anayepata huduma. So unajua changamoto ni nyingi kwenye kujifungua kina mama. Kwa hiyo ile privacy ilikuwa inakosekana. Kwa hiyo tukafikiria tupate jengo la kuwa na mama na mtoto ambalo litakuwa linajitegemea, litakuwa na usiri, litakuwa na mazingira rafiki kwa mama kujifungua. Kwa tulipopata hilo wazo, tukaamua kuingiza kijijini, walifanyia kazi, wakalifanyia kazi. Tulipofika hatua ya kuhitaji msaada, tukawatafuta Mantra na wakaitika, na kama unavyoona shughuli ni nzuri, jengo linakaribia kukamilika, imebakia tu phase ya mwisho ambayo ni kufanya finishing ya vifuniko pamoja na madirisha. Kwa kipekee kabisa ningependa kuwashukuru kampuni ya Mantra kwa msaada ambao wanatupa, haswa mkurugenzi wao mkuu, mkurugenzi ambaye anasimama na sisi katika kutusaidia na wasaidizi wengine wote ambao wana uwepo wao, tunatambua msaada wao na tunauthamini na tunawaahidi kuendelea kutunza jengo hili walotupatia.